Wafugaji wa hapa Katavi watafaidika kwa kiasi kikubwa sana, na kwa kuanzia tumefanya utaratibu wapate elimu ya ufugaji wa kibiashara, lakini pia vile tumeunganisha na wadau muhimu katika sekta ya ufugaji wa kisasa, na kwa msingi huo basi tunataraji watatoa matokeo mazuri yaliyotokana na wiki hii ya maziwa. Kama hivyo unavyoweza kuona tayari tuna vifaa kadhaa vimeshachangishwa hapa, wamepata wafugaji wetu kama mambo ya kukatia majani ili waweze kuchop, waweze kuwasaidia ng'ombe kula kwa urahisi zaidi na kutoa maziwa ya kutosha. Lakini vile vile kama ilivyokwisha kuelezwa, patapatikana kituo cha ukusanyaji wa maziwa, lakini pia vile vile vitapatikana vifaa kwa ajili ya ukusanyaji wa maziwa kwa maana ya cans zitapatikana hapa katika eneo hili la mkoa wa Katavi wilayani Mpanda. Kingine ni kwamba hapa Katavi tunataka tuinue sana hii sekta ya maziwa na vyakula vya mifugo kulingana na fursa kubwa iliyoko katika eneo hili. Mathalan, tuna uzalishaji mkubwa wa mazao ya kilimo kama mahindi yanapatikana kwa wingi sana katika mkoa huu wa Katavi. Sasa mahindi ndiyo kitu kikubwa katika kupatikana kwa chakula cha mifugo, lakini pia vile vile tunaelekeza na tumekubaliana na serikali ya mkoa juu ya kuweza kupata uzalishaji mkubwa wa soya katika mkoa huu wa Katavi, kwamba waanze harakati za kuzalisha soya, kwa sababu hata ng'ombe wetu wa maziwa tunaowapigia debe wazalishe huku, wafuge huku, wanahitaji sana soya cakes kwa ajili ya kuweza kupata maziwa ya kutosha. Sasa na wenyewe ni wakulima kwa asili mkoa huu wa Katavi, na ni wakulima wakubwa na ni wazuri. Kwa hiyo tumewahamasisha, lakini hiyo itasaidia hata uwekezaji. Bado tuna gap kubwa sana, gap la uhitaji wa vyakula vya mifugo katika upande wa poultry industry, kwa maana ufugaji kuku, lakini katika upande pia vile vile wa samaki wa kufuga tunahitaji. Na mkoa wa Katavi nimetazama, nimeona kuwa ni eneo sahihi la uwekezaji wa namna hiyo. Na uzuri, tunaishukuru sana serikali ya awamu ya sita ya rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan, tayari barabara ya kutoka Katavi kwenda mpaka Tabora na kuunganisha na mikoa mingine ya nchi yetu imeshafunguka. Kwa hivyo hakuna shaka yoyote, ni maeneo mazuri, na mimi nimefurahi, nimehamasisha upatikane ushirika, wasaidiwe, na sisi kama serikali, wizara tuko tayari, lakini na wadau kama Heifer Internationals na wengine wako tayari, na nimewaacha wataalamu wangu hapa washirikiane na ofisi ya mkuu wa mkoa ili kutanzua vile vitanzi vyote vilivyopo katika kufanikisha ajenda hii.